Kwa hiyo baada ya 17 baadaye nikapangwa parokia Mtakatifu Antonio Padua Mbagala.
2017. Moja kwa moja toka 2017 mpaka Mbagala.
Moja kwa moja kutoka pale nikapangwa kama paroko msaidizi 2017.
Sasa kabla na tumeona Father mwaka 2017 basi ndio unasimikwa rasmi kuwa padre. Lakini kabla sijataka kujua zaidi baada ya kusimikwa ni wapi ulienda kufanya utume, hebu turudi nyuma kidogo hapa ambapo unatoka seminari ya Usa Seminari na kuanza kutafuta kuingia sasa shirika la Wakapuchini. Nini hasa ambacho kilikupelekea au kilikuvutia? Pengine tungesikia ungeenda kuwa labda padri wa jimbo au kuna mashirika mengine mengi kadha wa kadha yapo. Nini hasa kikakufanya kwamba mimi nataka niwe ndugu mdogo wa Francisco wa Kapuchini?
Kwa kweli unajua Mungu Bwana anajua kuita kwa jinsi anavyopenda. Lakini nilipokuwa niko Holy Ghost, mimi nilijua tu nitaendelea na Holy Ghost. Lakini nakumbuka unajua kuna kitabu kimoja hivi, kuna kijitabu fulani hivi kina Francisco amesimama afu yuko na mbwa mwitu, ni kama vile anamzuia hivi.
Ndio. Ehe.
Sasa ni kile kitabu nilivyokisoma, nilivyokuwa nakiangalia, yani niliguswa sana ile spirit kwanza kupenda viumbe. Alafu yule alikuwa kuna wakati nikisoma kule ndani utaona kuna mahali alikuwa anakaa huko msituni na mbwa mwitu, na hata wakati mwingine alikuwa wanamuelewa.
Ndio.
Unaona? Sasa nikikumbuka zamani, sasa mimi zamani kuna wakati nilikuwa nikitembea, nilikuwa sipendi kuua wadudu. Nilikuwa natembea kabisa naangalia mpaka sisimizi nikanyage wapi. Yaani sijui kwa nini ilikuwa na ile spirit, naangalia nikiona mdudu anataka, yani nachukia, nisitaki kuua kiumbe. Unaona? Kuna spirit kama hiyo. Basi ilitokea tu nikawa nafikiria nasema kwa nini nisijiunge Kapuchini? Unaona? Kipindi hicho nilipomaliza form 6 nikawa nimeenda Pemba. Kule Pemba kuna padri mmoja anaitwa Padre Apolinari Msaki, aliniita, aliniambia bwana njoo, kwa sababu nilikuwa napiga kinanda. Akaniambia njoo bwana usaidie ku nani watoto wangu, kufundisha watoto wangu na kupiga kinanda. Kwa hiyo nikawa nimeenda kule Pemba. Basi nikiwa kule Pemba napiga kinanda na nini, nikamshirikisha tu ile father kwamba hivi kwa nini hivi father lazima mimi niwe padri ni tukae shirika moja? Siwezi kuwa padri shirika jingine. Akasema wewe unapenda lipi? Nikamwambia nataka Kapuchini. Akaniambia kweli uko serious? Tuandike. Tukaandika pamoja na yeye barua.
Ndio.
Tukaandika, basi ikaja. Yaani ilikuwa baada ya kuipata tu, yaani ndani ya wiki mbili tayari, wiki moja ikajibiwa, nikaitwa hapo Msimbazi na mkurugenzi wa mito alikuwa anaitwa Pasco Doa ambaye sasa hivi ni makamu mkuu wa shirika.
Ndio.
Akaniita. Kile kitendo cha kuniona tu akanipa barua hapo. Sijui ni nini kilivutia, lakini akanipa barua hapo, akaniambia wiki ijayo malezi. Walikuwa kidogo tuanze malezi. Kwa hiyo mimi nilikuwa ni mtu wa mwisho kuitwa malezi.
Kuitwa malezi
Kwa hiyo nikajikuta nimeenda Kapuchini. Basi ndio ni huko mpaka leo.
mpaka leo. Na tukiangalia mwenendo au namna ambavyo Wakapuchini wapo, ulikuwa unaongelea kuna sehemu ukasema wakati unaingia Mahenge kama sikosei ndipo ambao ulifanya nadhiri. Kama ni Mahenge au Mahenge, yes, ndio kufanya nadhiri ya kwanza.
Ya kwanza Mahenge.
Lakini baadaye huku tunakuja kusikia kwamba ukaja ukawa padri. Sasa ndani ya shirika huwa kuna watu wanaweka nadhiri. Nafikiri ni kwa ajili ya kuwa watawa, lakini pia kuna wengine ni watawa na ni mapadri.
Ndio.
Kwa nini kwa upande wako wewe, au unawezaje kidogo kutuelezea namna hii ya watawa na mtu kuwa mtawa na padri, yani ikoje hii?
Aha, si unajua nafikiri inaeleweka tu. Lakini iko hivi, sisi kuna mapadri wa jimbo. Wao hawafungi nadhiri. Wao wanaweka ahadi kwa askofu.
Ndio.
Nafahamu hiyo. Lakini watawa, kuna watawa mapadre na kuna watawa ambao sio mapadre. Unaona? Kwa mfano Kapuchini tuna watawa ambao ni sio mapadre, ni mabrother. Wengine mwenyewe mnaita mabrother, lakini sisi wote tunaitana ndugu.
Ndugu.
Kinachotutofautisha tu ni kuadhimisha misa. Tukiingia kwenye misa pale tukivaa mavazi mengine ndio kitatofautisha tu kwamba sisi tunapanda altareni kwa ajili ya kuadhimisha sakramenti. Lakini tukirudi sisi wote ni ndugu. Hata mezani wapi sisi ni wamoja tu, huwezi kugundua. Hata tukiwa tumevaa kanzu zetu. Na ndio maana hata padri Kapuchini akifa hazikwi na nguo za padri.
Ndio.
Anazikwa na nguo hii hii.
Anzikwa na hii. Kwa hiyo yani hii ndio ambao wanamvisha kama vile sisi nao marehemu wanavalishwaga.
Hii ndio sanda yetu. Yaani kwa njia kwa ufupi nafikiri kuna kipindi mlikuwa mnamhoji Padre Innocent Bahati.
Kwa maana gani?
Akamwambia hii ndio sanda yetu.
Yaani una maana gani ukisema hii ndio sanda?
Hii ni maana yake nikifa nitazikwa na hii. Yaani hii ndio tu.
Kwa maana hiyo hawakufuniki kingine chochote zaidi tu ya hii.
Yaani hii na kofia iliyo nyuma, nafikiri Padri Daniel aliwaonyesha.
Tuonyeshe na sisi leo hapo.
Na nataka turudie tena.
Pengine mimi naweza nikawa mgeni, hebu nione, mimi inawezekana sikuona haya.
Sawa. Basi ukifa, yaani ukifa utavalisha.
Nimekuwa Tomasa, hebu nishuhudie hili leo.
Unataka kushuhudia. Sawa basi. Sasa unaona hii ukifa baada ya watu kukuangalia kila kitu watakuvalisha hii vizuri.
Sababu sitoamini pasipo bila kugusa. Ndio?
Naona hii na hii ita nani pale.
Bwana. Naiweka hapo.
Na mikono yako kwa imefunga hapa, basi
Aha. Kwa hapo ndio sisi tunapita tukiimba ule wimbo wetu ni Mungu Mkuu.
umpe Bwana.
Kuna ule ndugu jua, usifiwe Bwana, ni ibada.
Hiyo ni baada ya kufukia, unafukiwa vizuri kwenye udongo.
Ndio tunakuimbia hiki.
Sisi tuna kwenye udongo kabisa, urudi kwenye udongo ulikotoka. Hakuna ile sio unasakafia kuanzia chini kwenda juu, hiyo ni kwenye udongo.
Kwa kumbe
Ukishafika pale tunaimba ule wimbo wa Ndugu Jua mwishoni.
na ndio maana basi kumbe naanza kupata maana ya hili neno capuchin. Kwa lina uhusiano pia na hii kapucho hapa nyuma.
Chini. Ndio.
Kweli basi ninaona mambo mazuri.
Hii ilikuwa ni sehemu ya kuweka sadaka hii. Zamani.
Basi hebu ngoja kwanza tusiende mbali kidogo.
Tulikuwa turuhusiwi kushika.
Hebu turudi tupate kidogo na maana ya hiyo. Maana naona kumbe inaweza ikawa na mambo mengi ambayo siyajui mimi.
Kwa sababu kifupi tu, nafikiri Padre Innocent alielezea vizuri.
Ndio.
Sina haja ya kuelezea sana.
Si mbaya ukarudia kidogo.
Sasa kwa ufupi ni kwamba hii zamani ilikuwa inatumika. Sisi tulikuwa ni ndugu tunaomba mahitaji kutoka kwa watu.
Ndio.
Kwa hiyo watu walikuwa wakitoka wakienda huko, sisi zamani tulikuwa turuhusiwi kushika pesa kwa mikono yetu. Kwa hiyo ilikuwa ndugu akitoka anaenda kuomba, anazunguka huko, watu wakimkaribisha, wakiomba kitu chochote, ikiwa ni hela, ikiwa ni vitu, wanamwekea huko.
Anaweka humo.
Wakishamwekea huku, anaenda kwa mhudumu wake wa nyumba, amerudi, anamfuata, ndugu nimerudi, baba nimerudi.
Ndio.
Ehe, mwanangu umepata nini? Anageuka, anasimama, anageukia, anatoa vitu vilivyopo.
Anatoa vilivyopo, tunagaiwa
Basi kwa hiyo wote mnatumia wote.
kama ndugu.
Ndio ufukara wenyewe. Yaani common, everything in common. Vitu vipo hata kama ni vizuri, lakini sio cha kwako, ni vyetu. Ndio maana ya ufukara wetu. Yaani possession ile kuwa na kitu chako binafsi, hakuna possession.
Na hilo bado linaendelea mpaka sasa.
Ila mpaka sasa inaendelea.
Kwa maana hii.
La sio kuomba, hiyo ya kuomba ikiwa umepewa kitu, hiyo ni zawadi shirikani.
Ndio.
Hizo mtaarifu mkuu kwa shirika.
Kwa hata ikitokea leo umepata bwana upadrisho, Padre Prosper Kessy, sisi waamini wako tukasema tunakuzawadia gari.
Vizuri sana. Kwanza kwa mkuu wa shirika, namwambia bwana, hili baba nimepewa, liko hapa. Na ukifa linabaki shirikani.
Nabaki shirikani.
Sio ndugu zako wanakuja kusema alipewa gari tunaliomba. Hiyo wewe ndugu, ndio maana tunaita na ndugu. Sasa ni jumuiya nyingine. Unaona?
Oh, ndio.
Kwa hiyo wewe ni mali ya shirika. Ikiwa umepewa zawadi yoyote unapaswa upeleke shirikani. Unaona? Na ukitaka kutumia wewe mwenyewe sasa unamuomba mkuu wa shirika, naomba nitumie ile gari kutokana na uhitaji. Atakuuliza pale pana uhitaji?
Ndio.
Basi kama hamna uhitaji tunakuomba pale ile magari yapo tunaliomba tupeleke sehemu nyingine likafanya utume ambapo hamna uhitaji.
Yenye uhitaji.
Hapo ndo Mkristo shike moyo sasa.
Hapo ndio unapokumbuka ile hapo, Mkristo shike moyo.
Hapo ndio bado anasema na ahidi au na ti, unasikia nasema na ahidi na mambo mengi.
Na
Kama unatamani gari mpya unaona kiozi umepewa, sasa inabidi mkuu wa shirika naomba tunahitaji sehemu nyingine. Ndio uelewe sasa maana ndio naam baba kwa utii.
Ndio inabidi uitike kwa hapo, uitike kwa sauti kubwa kama uitika ndio.
Sio mchezo, ni sadaka sana, ni sadaka sana.
Kabisa sana.
Hasa ukijua unajua mwanadamu, roho ya mwanadamu ina tamaa.
Ndio.
Ina tamaa na inatamani vitu vizuri. Kwa hiyo wakati mwingine ndio maana maisha ya upadri au ya utawa ni sadaka sana. Ni sadaka yenyewe ndio hiyo hapo sasa. Kuwa tayari kuachia kile kitu unachokipenda kwa ajili ya wengine. Yaani wewe unapewa gari Land Cruiser sijui Prado, unaenda sehemu nyingine unaenda kutumia tu pickup ambapo pengine ilikuwa inabeba samaki, inanukia harufu ya samaki au inanukia pumba, inabeba nguruwe, anaenda kuitumia sasa.
Ndio unaenda kutumia wewe
Ya pale. Alafu wenzako wanaenda kuitumia kwa ambao ndugu zako wengine wanaenda kuitumia kwa ndio utawa huo.
ndugu zako wengine. Amina. Basi hayo ndo maisha ya ndugu wadogo wa Francisco wa Kapuchini, na uzuri na utamu wa maisha haya kama ambavyo tumeshuhudia kwamba kinacholetwa tunatumia pamoja kama ndugu.